Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kila mwaka huwa na wiki ya kutoa shukrani kwa walipa kodi, ikiwa ni kusambaza upendo, kujenga urafiki kati ya walipa kodi na mamlaka hiyo, lakini pia kurudisha shukrani kwa kutoa zawadi mbalimbali kwa jamii. Mwaka huu 2025, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Pwani wametembelea sehemu mbalimbali za huduma za afya na kutoa zawadi mbalimbali ikiwemo taulo za watoto, taulo za kike, vitanda vya kujifungulia akina mama, vitanda vya watoto njiti na vitu vingine kadha wa kadha. Utamsikia meneja wa TRA mkoa wa Pwani ndugu Masawa Masatu akielezea zaidi kuhusu utoaji wa zawadi hizo.
Tunakuwa tunawashukuru walipa kodi wetu kwa kushirikiana na sisi kwenye kazi kubwa ya kukusanya mapato ya serikali. Lakini ndani ya kipindi hicho pia tunapata nafasi pia ya kuweza kutoa misaada mbalimbali kwa jamii. Kwa hiyo kilele cha wiki hii kwa mkoa wa Pwani ni tarehe 20 ambapo tutakuwa tuna sherehe kwa ajili ya kuwashukuru walipa kodi, lakini pia kutoa vyeti kwa walipa kodi ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye maeneo ya ulipaji wa kodi za serikali pamoja na taasisi ambazo zimetusapoti kwenye kuhakikisha kama tunatimiza majukumu yetu. Kwa hiyo tunapoelekea kilele hicho, tunakuwa na hizi shughuli sasa hizi za kutembelea wadau wetu na kuweza kuwashukuru, lakini pia kuweza kugusa jamii kwa kutoa misaada mbalimbali. Sisi tunaamini kwamba huduma za hospitali zikiimarika zitasaidia kuweza kuwapatia tiba walipa kodi wetu, na kwa sababu walipa kodi wetu watapata tiba ambayo ni sahihi, watapata afya njema, na kwa namna hiyo watafanya shughuli zao na kulipa kodi zao kwa ufanisi zaidi. Lakini pia tunaye yale maodi ya mama na mtoto ambayo yanahudumia watoto. Wale watoto tunaamini kwamba ndio taifa la kesho, lakini pia ndio walipa kodi wetu wa kesho, na ndio pia wafanyakazi wa TRA wanaokuja, na ndio viongozi wetu wanaokuja. Kwa hiyo sisi kama jamii tuna wajibu pia wa kuwasaidia ili waweze kuzaliwa katika maeneo ambayo ni rafiki, lakini pia waweze kupata huduma ambazo ni stahiki ili waweze kukua wakiwa na afya njema na akili timamu, ili mwisho wa siku waje walisaidie taifa letu.
Nashukuru kwa zawadi hii ambayo imetokea TRA, ambayo zawadi hii inatokana na mapato ambayo tunatoa. Nashukuru pia na hata hospitali hii inatoa huduma nzuri. Nashukuru sana.
TRA wameniletea zawadi hapa, kuna Pampers na Softcare ya mtoto safi kabisa, nashukuru. Napenda kuwashukuru pia.
Nilikuwa sielewi, nimelala nalia usiku kucha, Mungu nisaidie. Dokta siku ya pili yake ananiambia TRA wanakuja wanaleta nondo, simenti, tofali. Nilisema acheni Mungu aitwe Mungu. Hakika ni wema na fadhili zake, tuna haki ya kumshukuru. Na nyinyi ndipo mlipofika sasa mkanisaidia nikamaliza mpaka kufunga hiyo ring beam. Kwa hiyo nikawa bado naendelea kuhangaika nao halmashauri kwa kuona jitihada zetu kama ODC yangu, wakatuingizia tena milioni 22 tukaweza kuwezeka na kufanya hii blundering.
Hali kadhalika mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Pwani hawakuishia hapo, wametembelea shule ya watoto wenye mahitaji maalum, shule ya msingi mkoani na kukutana na watoto wenye mahitaji maalum na kutoa vifaa mbalimbali ikiwemo viti mwendo, vifaa vya kujifunzia, taulo za kike, vifaa vya michezo na vinginevyo kadha wa kadha.
Tunatambua uwepo wa vijana, lakini pia tunatambua kazi kubwa ambayo wewe mwalimu pamoja na timu yako mnaifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana hao wanakuwa katika mazingira ambayo ni salama, na mwisho wa siku waweze kujifunza na kujitambua na waweze kuwa ni Watanzania ambao wataleta mchango kwenye taifa lao. Kwa hiyo sisi tunakushukuru, lakini pia niseme kwamba sisi TRA tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunagusa jamii, tunakusanya kodi hata za kwenu pia za walimu tunakusanya kwenye mishahara. Kwa hiyo kwa kutambua umuhimu huo tukaona kwamba tuje tujumuike nanyi katika siku ya leo. Kwa hiyo tunawashukuru, lakini pia tunapongeza kuendelea kuwa na vijana hawa, lakini ni waahidi tu kwamba tutaendelea kushirikiana kwa kadri itakavyowezekana. Asanteni sana.
Aidha, katika ziara hiyo ya kuwashukuru walipa kodi wakiwa katika wilaya ya Kibiti, wametembelea maduka kadhaa ya wafanyabiashara ambao wamekuwa ni mfano kwa utekelezaji wa ulipaji kodi kwa wakati ili kutoa shukrani pamoja na kusikiliza changamoto zao.
Kwamba ni lazima TRA na walipa kodi wawe marafiki, tuwe tunawashirikisha kwenye mambo mbalimbali, tunapata nyinyi changamoto zenu, tunazitafutia ufumbuzi, ili mwisho wa siku swala la kulipa kodi sio ni swala la kusukumana, bali kila mtu ajue kwamba ninapolipa kodi ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anakuwa analipa tu kwa hiari bila kuhitaji kutumia nguvu.
Na of course tunapata ile jota ya kwamba sasa ile gap kati ya mlipa kodi na mamlaka ya mapato sasa inakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa sana, na inakuwa inafikika kwa rahisi kama kuna jambo ambalo tunahitaji kuelewesha au kuna nini kwa namna nyingine ilikuwa tunafikika sana. Lakini pia ni Endelee kuwashukuru watumishi wa TRA kwa wilaya yetu ya Kibiti, wamekuwa ni watu wasikivu, na hata kama kuna jambo ambalo ni nani wanakuwa wanatuelekeza kinamna ambayo unaelewa hata wewe mlipa kodi, na inakuwa sasa unakuona sasa ni wajibu wangu mimi kutimiza kuendelea kulipa kodi kwa sababu nahitajika kufanya hivyo. Nashukuru sana na niwatekeni na safari njema mnapokuwa mkitembelea walipa kodi wenzangu. Nashukuru sana.
Mtazamaji, fuatia kwa mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Kutoka mkoani Pwani, niite Michael Elasto. Bye bye.